Naitwa Official Dorenzo Mnyama. Kwa siku ya leo nimekutanana na brother zangu, atajitambulisha kwa majina. Ya brother, mambo vipi?
Safi.
Mzima.
Naitwa Weusi OG.
Ya brother amesema anaitwa Weusi OG na kuna maswali mawili matatu tunakwenda kupiga naye atujuze kile ambacho alichonacho. Brother, unafanya kazi gani?
Mi napiga picha bro na nashuti baadhi ya video.
Ushawahi kufanya video ngapi?
Ya mi video za mziki sijawahi kufanya kabisa, ila nashuti harusi, sherehe za uzazi zote nashuti hizo.
Yeah. Katika kazi zako hizo changamoto gani ambazo ushawahi kutana nazo utakuja kusahau kwenye maisha yako?
Changamoto ni nyingi bro, nikisema nitaje changamoto hapa tunaweza tukakesha. Kama jana tu hapa, jana kuna mdada nilimpiga picha, nilimpiga rafiki yake ya ule mdada. Lakini dada akanijia moto, sijui hutaki kutuma picha zetu, sijui na sijamshika yeye picha. Kwa hiyo hizo ni baadhi za changamoto tu. Na hata changamoto za kwenye video unaweza ukakuta labda unashuti hapa, kama unashuti vile akina mama wa uzazi, akina mama wajui kushuti ni nini. Wenyewe wanafikiri tu ni kupeleka peleka kamera ni hivi, utakuta unakokota, wewe njoo huku, au shuti hapa. Hizo zote ni changamoto.
Yeah, sasa ikatokea labda umekudiwa kwenye sherehe na unashuti wakina mama wakifanya hivyo, huwa unachukua hatua gani? Kwa sababu unajua ni wakina mama na hawajui kushuti ni nini, wewe unachukua hatua gani hapa?
Na hiyo ndio hatua wanachukua kwa sababu naona tu hawajui kushuti ni nini. Wanafikiri tu ni kutembeza kamera, kwa wanachukulia poa, japokuwa nitakasirika, ila sio kivile sana. Nitachukulia poa tu.
Ya, ushawahi kufikiria labda kuacha kupiga picha na kuingia kwenye kazi zingine au?
Kuacha kupiga picha inategemeana, lakini sio kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi na focus tu, yani nipate jina kubwa kwa kupiga picha. Maana mi mambo ya kushuti shuti miziki yani siawekei mawazo sana kivile, ila tu nawekeaga mawazo, kuna siku na mimi naweza nikashuti video, lakini sio sana.
Ya, basi poa, sio mbaya. Ushawahi kuwa na mwanafunzi au bado?
Bado sijaona mwanafunzi kwa sababu mimi mwenyewe bado mwanafunzi, mwalimu wangu bado ananielekeza kidogo kidogo, hapo umekosea, hapo umefanya nini, kwa sijana mwanafunzi bado.
Ya, unafundishwa na nani?
Director Sebastian ndo mwalimu wangu kabisa, yani ndo mwalimu wangu.
Ya, ndo mwalimu wako. Ya, then kama kwenye changamoto ambazo umezitaja, ishawahi kutokea siku ukaenda kushika picha ukadhulumiwa ukashindwa kupewa hela?
Kupewa hela?
Yeah.
Haijaitokea hiyo.
Yaani kila mtu unaipiga naye picha then anakupa hela yako kabisa.
Ananipa hela yao, labda mimi ndo nazingua kidogo, siwatumii picha zao natuma nyuma, ila mimi sijaidhulumiwa hela.
Sasa kwa nini wazingue wakati ni wateja na wateja wanaomba uwe chap na wenyewe ili na wewe wazidi kukusupport, kukupush?
Ndiyo, yawezekana, ila unajua nini? Mfano nakupiga picha hapa.
Yeah.
Nakwambia bro nitakutumia baadaye. Uzioshe sasa, uzioshe. Naenda kule naosha, bado utakuta nakutana na kazi zingine kule.
Ndio.
Kuna watu nao wanataka waoshe picha zao, naenda kule naosha picha zao, natumia kwanza wale kabla. Za kwako nakuja kuosha kesho yake. Kwa nikiosha na kutumia tena kesho yake, hapo inabidi unione mimi muongo. Ila tu nishakutumia picha zao.
Yeah, na ni kwa nini mnakuwa mnalimbikiza picha nyingi na mnakubali kufanya zingine na kabla zile mlizolimbikiza hamjazifanyia kazi?
Hata wewe yawezekana bro, si unajua hela.
Yeah.
Hela naweza unaniwekea interview mimi. Kuna mwingine anasema bro njoo kwanza haraka haraka hapo, sijui mfano unafanya interview ya hela. Njoo haraka haraka hapo. Ukimaliza kufanya kwangu unaenda kwa mwingine. Ukienda kwa mwingine, mwingine anakuita hapo hivyo, unaenda tu unachukua chukua hela. Ikishafika sasa jioni, hizi kazi nitazifanyaje sasa? Kwa hiyo inabidi niwapange, au niwafanye hivi, au niwafanye hivi, au niwafanye hivi. Ndio hivyo bro.
Yeah, unawapanga ili kazi zidi kwenda mbele.
Yeah.
Sawa, neno moja kwa mashabiki wetu wa Eladi TV na mashabiki wako.
Ya mi mashabiki wangu tu niwaambie nawapenda sana, nawapenda na wakubali sana. Ila mashabiki wa Eladi wazidi kufuatilia Eladi TV, wasikose kusubscribe Eladi TV ili wapate mambo matamu matamu kutoka kwa Eladi TV.
Yeah. Ulikuwa nami Official Dorenzo Mnyama. Nyuma kamera yupo OG.